أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أيها الإخوة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. صدق الله العلي العظيم. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: رجب شهر الله العظيم لا يقاربه شهر من الشهور حرمة وفضلا، والقتال مع الكفار فيه حرام. ألا إن رجبا شهر الله وشعبان شهري ورمضان شهر أمتي. ألا فمن صام من رجب يوما استجيب رضوان الله الأكبر. Katika Ijumaa hii tukiwa mwezi 11 wa Rajab, ambayo ni miongoni mwa miezi mitakatifu kama alivyoizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwezi huu ambao ndani yake una matukio mingi mazuri pamoja na utukufu na aamal muhimu ambazo zinafanyika ndani ya mwezi huu ambazo zimezungumzwa katika riwaya. Mwezi huu umezidi utukufu, ikiwemo matukio ambayo ya kuzaliwa maimamu wa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo kutokana na ubora wa mwezi huu, mafundisho yanayopatikana ndani ya mwezi huu, lakini na matukio ya kuzaliwa maimamu hawa watakatifu, tumeona kwamba mazungumzo yetu yasiende mbali na ubora wa mwezi huu na mafunzo yake, na vile vile kuwazungumza baadhi ya maimamu hawa ambao wamezaliwa katika mwezi huu mtakatifu. Mwezi wa Rajab katika miezi minne mitakatifu ikiwemo Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na mwezi wa Rajab, mitatu ambayo imefuatana na huu mmoja uko peke yake: Rajab, Dhulqaada, Dhulhijja na mwezi wa Muharram. Na taban sababu za ubora, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo anajua siri ya miezi hii, na Mwenyezi Mungu anapofadhilisha kitu tabaan kuna kuwa na sababu, kama ilivyofadhilishwa siku ya Ijumaa katika masiku, lakini vile vile miezi hii wanadamu sisi kuna watu ambao wamefadhilishwa Mwenyezi Mungu katika malaika, kuna ambao wana ubora zaidi ya wengine, mitume vile vile kuna ulul azmi. Kwa hiyo katika kila kitu tunajifunza kwamba lazima kupatikane kitu chengine kinakuwa bora ya vingine, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si ajabu kuifadhilisha miezi hii minne ambayo ndani yake kuna ubora na amali nyingi. Maulama kwa haraka haraka tu wanazungumza sababu za kwa nini miezi hii ni bora. Rajab ni kwamba watu wanajiandaa au kuna ibada ya umra ambayo inafanyika kuitembelea nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu kwa ajili ya ziara ya umra ambayo ilikuwa ikifanyika kabla. Mwezi wa Rajab na Shaaban ni miezi hii ya kwenda kuizuru na kufanya ibada ya umra. Dhulqaada ni maandalizi toka zama za kijahili, ikifika ni maandalizi ya kwenda kufanya biashara katika nyumba ya Mungu na kufanya ibada ya hija. Kwa hiyo mwezi wa Dhulqaada walikuwa hawapigani vita, hawafanyi kitu chochote toka ujahilia kwa ajili ya kwenda kuitembelea nyumba ya Mungu na kufanya biashara zao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabakisha sunna hii ya kuto kupigana na kufanya kitu chochote katika mwezi wa Dhulqaada. Dhulhijja ni mwezi ambao inasimamishwa ibada kubwa takatifu ya hija. Kwa hiyo kila kitu kinasimama. Lakini Muharram ni baada ya hija, watu wanarudi majumbani, watu wako njiani wanarudi katika miji yao, na taban safari zinachukua muda mrefu. Kwa hiyo utapata kwamba ndani ya miezi hii kuna mambo muhimu yanafanyika kuanzia Dhulqaada mpaka Muharram na vile vile mwezi wa Rajab. Haya ni baadhi ya maelezo ambayo wanazungumza maulama kwa nini miezi hii imekuwa imepewa ubora, kwa sababu ya matukio yake ambayo yanafanyika katika miezi hii mitakatifu minne, ukiwemo mwezi huu ambao leo tuko katika mwezi 11, mwezi wa Rajab. Katika moja ya matukio makubwa ambayo yametokea ndani ya mwezi huu ni mazazi ya maimamu wanne wa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Imamu wa kwanza ambaye amezaliwa ndani ya mwezi huu ni Al-Imamu Al-Baqir, ambaye amezaliwa mwezi mosi au mwezi pili wa Rajab, tabaan mwezi mosi, na mwezi tatu akazaliwa Al-Imamu Al-Hadi, na mwezi 10 jana ambaye ilikuwa ni mazazi ya Al-Imamu Al-Jawad, na mwezi 13 keshikutwa ni mazazi ya Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamuhu alayhim. Kwa haraka haraka utaona kwamba watu watakatifu wa nyumba ya Ahlul Bait wamezaliwa ndani ya mwezi huu ambao mbele yake miezi miwili tunaingia katika mwezi wa Ramadhan. Mwezi huu katika riwaya ambayo nimeisoma, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema kwamba Rajabun shahrullah, mwezi wa Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taban miezi yote, vitu vyote ni vya Mungu, vitu vyote ni vya Mungu, lakini angalia hii hususia, Rajabun shahrullah, kwamba kuna kitu zaidi ambacho mimi na wewe sisi hatukutambui ndani ya mwezi huu, mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasoma maneno haya, anatuambia kwamba mwezi huu anaunasibisha na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Rajabun shahrullah, bila shaka ndani yake mtakuwa mna siri kubwa, ndani yake mna mambo mengi, ndani yake mna fadhila nyingi, ndani yake una ubora mkubwa ambao akili zetu, ufahamu wetu haujautambua. Kwa hiyo tujijue kwamba tunaishi katika masiku matakatifu, tunaishi katika masiku ya Mungu. Rajabun shahrullahi alazim, akaongezea ni mwezi wa Mungu mbora, la yuqaribuhu shahrun min ashuhuri, hakuna mwezi unaokaribia kwa ubora, hurmatan wa fadlan, Utakatifu, ubora na fadhila zilizomo ndani ya mwezi huu, mpaka ikafikia alqitalu ma'al kuffari fihi haram, ikaharamishwa kupigana na makafiri, kuanzisha vita ndani ya mwezi huu ni haram. Kwa hiyo kama kupigana ni haram na makafiri, tabaan kupigana na Muislamu mwenziwe itakuwa ni haramu zaidi. Kumtukana Muislamu mwenziwe itakuwa ni haramu zaidi. Jambo lolote baya itakuwa ni baya zaidi ndani ya mwezi huu. Hii ni moja ya mafunzo makubwa ambayo natakiwa tuzingatie ndani ya mwezi huu, kwamba lolote tunalolifanya litakuwa na uzito mkubwa mbele ya Mungu. Jambo lile likiwa ni la kheri, itakuwa malipo yake ni makubwa zaidi, lakini jambo lile likiwa ni baya, ubaya wake utakuwa ni mkubwa zaidi, kwa sababu umemwasi Mungu ndani ya mwezi ambao amejinasibisha nao. Umemwasi Mungu ndani ya mwezi ambao amejinasibisha nao kupitia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ala inna rajaban shahrullah, Mtume anasema kwamba Rajab ni mwezi wa Mungu, wa Shaabana shahri, na ukifika mwezi wa Shaaban ni mwezi wangu mimi. Bwana Mtume anasema ukiingia Shaaban mmeingia katika mwezi wangu. Kwa hiyo nao una siri kubwa mpaka Bwana Mtume anajinasibisha nao. Wa Ramadhan shahru ummati, na mwezi wa Ramadhan ni mwezi wetu sisi. Hii ni baadhi ya mambo mazuri na fadhila na ubora wa mwezi huu mtakatifu wa Rajab, ambao Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema kwamba Rajabun shahrul istighfar, mwezi wa Rajab katika moja ya ibada kubwa ukiacha kufunga ambayo imezungumzwa, mwenye kufunga siku moja tu istujiba ridwanullahi, ana haki ya kupata ridhaa ya Mungu. Imam Jafar Sadiq anasema kwamba Rajabun shahrul istighfar, mwezi wa Rajab ni mwezi wa kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha, ni kama vile ni kujiandaa kwenda mbele ukiwa msafi. Shahrul istighfar li ummati faakthiru fihi listighfar fa innahu ghafurur rahim, fanyeni wingi wa kuleta istighfari ndani ya mwezi huu, mwombeni sana msamaha. Na tabaan katika moja ya jambo kubwa, na ndio maana ikatajwa ndani ya mwezi huu na amali kubwa ni kusema astaghfirullah, kumwomba Mungu msamaha. Ukirudi ndani ya Quran, kisa cha Nabii Nuh na watu wake, anawaambia fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikasema kuambia muombeni msamaha, leteni istighfar kwa haya mnaoyafanya, Mungu atawasamehe, matatizo atayaondoa. Yursili samaa alaikum midiraran, mkileta istighfar mvua zitakuja nzuri. Wayumdidukum biamwalin wa banin wayaj'al lakum jannati wayaj'al lakum anhara. Mambo muhimu mazuri haya, mutapata watoto, mali. Na taban ndani ya mwezi huu sisi tuna janga kubwa la maradhi, pengine dawa yake kubwa ni kuleta istighfar. Ikiwa kila mtu akiamka asubuhi analeta istighfari 1000, naamini kwamba janga la korona halitofika Tanzania. Fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kwa hiyo katika moja ya amali kubwa, ibada kubwa ndani ya mwezi huu ambao wamezaliwa watu watakatifu, maimamu wanne hawa ambao wanapatikana ndani ya mwezi huu, Ni kumwomba Mungu msamaha. Katika moja ya mafunzo ya maimamu hawa ambao wanapatikana ndani ya mwezi huu, ambaye si mwingine Amirul Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi, katika moja ya maneno yake anasema kwamba man utiya arba lam yuhram arba, mwenye kupewa mambo manne hatonyimwa mambo manne. Na hususan ndani ya mwezi huu wa Rajab, man utiya arba lam yuhrami arba, man utiya dua lam yuhrami alijaba, mtu ambaye amepewa maombi ya kumwomba Mungu, ananyanyuka usiku anamuomba Mungu, anamshtakia Mungu shida zake, mtu huyo Mwenyezi Mungu atakubali maombi yake, kwa sababu mwenyewe amesema uduuni astajib lakum. Amirul Mu'minin ambaye tutamzungumza kwa urefu siku ya Jumapili, siku ya kuzaliwa kwake, katika moja ya mafundisho yake anasema kwamba man utiya arba lam yuhrami arba, man utiya dua lam yuhrami alijaba, wa man utiya alistighfar lam yuhramu almaghfira, ambaye mtu ambaye ametakiwa amepewa istighfari, msamaha, kumwomba Mungu msamaha kwa aliyokosa, na yeye Mungu ametutaka tumuombe msamaha. Amir Mu'minin anasema kat'an, Mungu atakubali, atalipa. Wa man utiya al-istighfar lam yuhramu al-maghfira, wa man utiya ash-shukra lam yuhramu ziyada, ambaye atapewa shukurani atakuwa ni mwingi wa kushukuru, basi mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomnyima ziada. Ukiwa unamshukuru Mungu katika yale ambao amekuruzuku, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi, la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid. Mungu amechukua ahadi hiyo, mkinishukuru na wazidishieni. Man utiya ashukra lam yuhramu aziyada, mtu akipewa shukurani Mungu atampa ziada. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa Rajab istighfari kwa wingi, dua kwa wingi, lakini vile vile tuwe tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taban Amirul Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi, ambaye mazazi yake ndani ya mwezi huu, ndani ya nyumba takatifu ya Al-Kaaba, mwezi 13 Rajab, mtu ambaye amezaliwa sehemu takatifu, istighfari hii ameiwekea misingi. Tukiwa tunaelekea mwezi wa Ramadhan, mwezi wa Shaaban na Ramadhan, mwezi huu tunamtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Amirul Mu'minin mara moja anamkuta mtu anasema astaghfirullah, analeta neno hili la istighfar. Amirul Mu'minin anaambia waihak, ata'lam ma huwa istighfar, unajua istighfari ni nini? Anamwambia al-istighfar darajatul illiyin, istighfar ni daraja ya mawalii wa Mungu. Al-istighfaru imejengeka katika misingi sita. Kabla ya kuleta istighfar katika mwezi huu wa Rajab, tunatakiwa tujiangalie misingi hii sita tunayo, au tunaleta istighfar alafu tunafanya mambo yetu tunaendelea? Amirul Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi anasema kwamba msingi wa kwanza wa istighfar annadamu ala dhambi, kujuta katika ile dhambi ambazo umeifanya. Kabla ya kuleta istighfar, tunatakiwa tujutie yale makosa ambayo tumemkosea Mungu. Annadam ala dhambi.
Unajuta, kwa nini mimi nimesengenya? Kwa nini mimi nimesema uongo? Kwa nini mimi nimezini? Kwa nini mimi nimeiba? An-nadam ala dhambi. Ili istighfari ifanye kazi, kwanza ujute na lile ambalo umelifanya. Lakini la pili, azmu ala adami al-audati ilayhi, kuazimia kwamba dhambi ile baada ya kuleta istighfari hutorudia tena. Astaghfirullah wa atubu ilayhi, unasema maneno haya na natubia. Ndio maana aya inasema taubatan nasuha, kwamba tauba ya kweli. Ukiyasema maneno haya astaghfirullah wa atubu ilayhi, kwamba uwe na azma hutorudia yale uliyofanya kabla, yale makosa ambayo unamkosea Mungu hutoyarudia. Lakini kubwa zaidi, ambao msingi muhimu Amir al-Mu'minin ambao anauzungumza kwamba irja'u al-huquqi ila al-makhluqin, kurejesha haki za wale ambao umewadhulumu kabla ya kuleta istighfar. Kama una jambo lolote umelifanya au umechukua si haki yako na unayo unaimiliki, uirejeshe, halafu unasema astaghfirullah. Kurejesha lile jambo ambalo umelifanya na unalo, ulirejeshe kwa mhusika, kwa mwenyewe uliomfanyia, halafu unamwomba Mungu astaghfirullah. Nitataja msingi wa nne wa mwisho wa haraka haraka, tuingie katika nukta nyingine. Msingi muhimu kwamba wa istighfar ni kukionjesha kiwiliwili mateso au kukionjesha mashaka ya ibada kama ulivyokuwa ukikipa raha na starehe za kidunia. Istighfar ili iwe ya kweli, ulikuwa ukikesha kwenye makasino, ukikesha kwenye mabaa, ukikesha sehemu za starehe, ukila upatacho cha halali cha haramu. Sasa umeleta istighfar, muda ule wa kukesha mpaka saa 9 za usiku, muda ule ukeshe kwa ajili ya ibada, halafu hapo utasema astaghfirullah. Hii ni misingi ya istighfari minne ambayo ili maneno ya istighfari tunayozungumza ndani ya mwezi huu wa Rajab, na moja katika mafunzo muhimu ambayo tunaambiwa ndani ya mwezi wa Rajab kuangalia hali yetu, kama kuna makosa, matatizo, tunajiangalia, tunajitathmini, halafu tunasema astaghfirullah wa atubu ilayhi. Haya ni moja ya mafunzo ya Amirul Mu'minin ambaye mwezi huu wa Rajab umepata sharaf, umezidi ubora kwa kuzaliwa mtu huyu mtakatifu mbora baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndani ya mwezi wa Rajab amezaliwa Al-Imamu Al-Jawad, mmoja katika maimamu wa Ahlul Bait ambao Mtume amewaacha. Imamu Al-Jawad, imamu wa 9, amezaliwa ndani ya mwezi huu. Ni mmoja au ni wa mwanzo kukamata dhimamu ya uongozi akiwa mdogo, kwa sababu anafariki baba yake Al-Imamu Ridha yeye akiwa na umri wa miaka 9, wakati anakufa shahidi, anauawa kwa sumu baba yake Al-Imamu Ridha. Imam Jawad ana miaka 9. Kwa hiyo amepokea uimam akiwa na umri wa miaka 9. Taban hapa unajua tunapata funzo kwamba umri kwa Ahlul Bait haufanyi kazi.
Si kigezo. Na kwa ushahidi kwa haraka haraka katika kisa chake al-Imamu al-Jawad maarufu na Maamun, baada ya kufariki al-Imamu Ridha, Maamun kutaka kuficha ile dhambi yake akamweka karibu sana Imam Jawad akiwa ni mdogo, mpaka kufikia kumwozesha binti yake Ummul Fadhil na umri huu wa miaka 9. Na umri huu wa miaka 9. Kisa maarufu, Maamun alipotaka kufanya jambo hili, washauri wake na maulama wake wakamkataza, akamwambia kwa nini unamuoza mtoto mdogo? Mwache asome kwanza huyu. Maamun anawajua Ahlul Bait, akamwambia huyu si mdogo, kama hamuamini jikushanyeni, mumpe mtihani mnaotaka, mumuulize mnavyotaka, akishindwa hatutomwozesha, tutamuacha. Na kweli jopo la maulama likakushanyika likiongozwa na mtu mmoja akiitwa Yahya ibn Aktham. Wakakushanyika wakaandaa maswali yasiyopungua 30 kumuuliza al-Imamu al-Jawadi ambaye ana umri wa miaka 9. Kisa maarufu, Yahya ibn Aktham akamuuliza Imamu Jawad, ma takul fi muhrimin katala saida? Swali hili anaulizwa Imam Jawad, unasemaje wewe kijana ya Aba Jafar kwa muhrim, mtu aliovaa ihram tayari anataka kufanya ibada imma ya umra au haji, halafu akaua kinyama kule, hukumu yake ni nini? Tabaan sual dogo, lakini kwa imam lilikuwa na pande nyingi. Angalia mtoto wa miaka 9. Imamu akamuuliza yule bwana, katalahu fil hali au fi harami? Huyu mnyama huyu muuaji alipomuua, alimuua akiwa ndani ya msikiti au nje, maeneo ya nje ya msikiti? Katalahu amdan am khata'a, alimuua kwa makusudi au kwa kukosea? Min hayawani alkibar au sighar, ni katika wanyama wakubwa au wadogo. Katalahu fil haji au fil umra, kwenye hija au kwenye umra. Akamtolea masuala 30 katika suala lake. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Katika suala moja alouliza, imamu akamuuliza masuala 30. Mimi nijibu wapi? Anamuuliza huyu ameua, nijibu wapi katika hapa? Hurran an'am abda, alikuwa ni mtumwa huyu muuaji au ni mtu hur? Sababu hur ana hukumu yake na mtumwa ana hukumu yake. Kana saghiran am kabiran, alikuwa ni mtoto mdogo muuaji au mtu mkubwa. Min at-tuyur au min al-hayawan al-mashi, ni katika ndege au katika wanyama wanaotembea. Yahya ibn Aksam akashindwa. Alipomaliza kujibu, Maamun akamwelekea akamwambia, ya Aba Jafar, jisomee khutba mwenyewe, soma khutba ya kumuozesha, ya kukuozesha mtoto wangu. Imam akasoma khutba ya ndoa yeye mwenyewe, kisha akamwambia Maamun, unaniozesha mke wako mwanao kwa mahari yale aliotolewa bibi yangu Fatima Zahra 500 dirham. Unakubali kuniozesha mwanao kwa mahari ambayo alitolewa bibi yangu Zahra ya dirham 500? Akamwambia nimekubali.
Akamwambia na mimi kabiltu, nimekubali. Akaozeshwa Al-Imamu Al-Jawad, mtoto wa mfalme, akiwa na umri wa miaka 9. Watu wakala pilau wakafurahia. Baada ya watu wengine kuondoka, Maamun akamwelekea Al-Imamu Al-Jawad akamwambia, ya Aba Jafar, na wewe unaweza kumuuliza Yahya kama alivyokueleza, kama una swali lolote muulize nawe ili apate uhakika. Al-Imamu Al-Jawad akamuuliza, unasemaje kwa mtu ambaye alimwangalia mtumwa, akamwangalia mwanamke mfanyakazi wa kike, lakini mtazamo wake ule wakati wa asubuhi ulikuwa ni haramu, lakini jua lilipotenguka mtazamo ule ukawa ni halal. Asubuhi ilikuwa ni haramu alipomwangalia, alipata dhambi, lakini baada ya kutenguka jua tu akamwangalia tena, mtazamo ule ukawa ni halal, lakini ulipofika wakati alasiri ikawa ni haramu kwake yule mwanamke. Ilipofika magharibi ikawa ni halali kwake yule mwanamke. Ulipofika muda wa Isha ikawa ni haramu kwake. Katikati ya usiku ikawa ni halali kwake. Asubuhi ikawa ni haramu tena kwake. Huyu ni mwanamke gani? Imam Jawad akiwa na miaka 9 anamuuliza mtu wa miaka 60, Sheikh wa Baghdad Yahya ibn Aksam, huyu ni mwanamke yupi? Nitajibu mawili tu, muda umemaliza. Allahumma salli ala Muhammad. Yahya ibn Aksam akisema mimi sijui, naona haramu halal, haramu halal, sifahamu yani, tupe elimu tufaidishe. Akamwambia huyu ni mtu ambaye alimwangalia mfanyakazi wa mtu wa kike ambaye hahusiki naye, kwa hiyo ikawa ni haramu kwake kumwangalia, lakini baada ya mchana akenda akamnunua, ikawa ni halali kwake. Mtumwa yule akamnunua akamtumwa wake, ikawa ni halali. Lakini alasiri akamwacha huru, akamwambia idhhabi anti hurri liwajhi llah. Alipomwacha huru hamuhusu tena, kwa hiyo itakuwa ni haramu kwake. Lakini magharibi akenda akatoa mahari akamuoa, ikawa ni halali kwake. Ilipofika mutasafu laili, wapo kitandani, akafanya idhhar, dhahara alaiha, akamwambia wewe ni kama mgongo wa mamangu, ikawa ni haramu kwake. Baadaye akatoa kafara ya idhhar, ikawa ni halali kwake. Asubuhi akampa talaka, ikawa ni haramu kwake. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Huyu ni mmoja wa maimam wa nyumba ya Ahlul Bait, Al-Imamu Al-Jawad, ambaye amezaliwa masiku haya mwezi 10 na 11, ambaye tunakumbuka kuzaliwa kwake, na ni mmoja wa watu ambao wamerithi elimu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Ayuha al-ikhwa, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-majid, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma salli ala amiril mu'minin wa kaidil ghurril muhajjalin Ali ibn Abi Talib salatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Wa salli ala Fatimati az-Zahra sayyidati nisa'il alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala al-Hasan wal Husayn sayyidai shababi ahli al-jannah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala a'immati al-muslimin Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin wa Muhammad al-Baqir wa Ja'far as-Sadiq wa Musa al-Kadhim wa Ali ar-Ridha wa Muhammad al-Jawadi wa Ali al-Hadi wal Hasan al-Askari wal Hujjat al-Qa'im al-Mahdi al-Muntazar salatullahi wa salamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat tabi' bainana wa bainahum bil khairat innaka mujibu ad-da'awat innaka ala kulli shay'in qadir. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.